Movie inaanzia kanisani, ni siku ya Jumapili. Kama kawaida, kanisa Katoliki huwa linakuwaga na kitu kinaitwa somo, na aliyeandaliwa kusoma hilo somo ni huyo dogo hapo anaitwa Craig. Alipomaliza kusoma akaenda kukaa alipokuwa amekaa baba yake, lakini akamuona moja kati ya matajiri wakubwa sana kwenye kijiji chao anaitwa Mr. Halligan. Ibada ilipoisha, Mr. Halligan akaenda nyumbani kwao na Craig kusalimia, lakini kwenye mazungumzo yao mzee akasema amependa sana Craig anavyosoma, hivyo anahitaji awe anamsomea vitabu nyumbani kwake na atamlipa $5 kwa kila lisali moja atakalotumia kumsomea vitabu. Dogo akaona ofa ya mzee sio mbaya, imenyooka na inajieleza kabisa. Na siku iliyofuata mapema tu akamkia kibaruani, yani kusoma tu kitabu lisali moja unakula $5. Kibongobongo dogo kila lisali moja anaingiza 13,000. Kama ikitokea siku nzima akaimaliza kwa mzee, basi ataingiza kama 165,000 hivi. Alipofika akakutana na mfanyakazi wa ndani, huyu bibi anaitwa Edna. Alipojieleza fasta akaambiwa aingie ndani. Alipofika ndani akamkuta Mr. Halligan anamsubiri na kazi ikaanza. Siku ya kwanza akapiga mzigo fresh kabisa, ikawa ni kawaida. Akaanza pia kusaidia paka kazi za nyumbani pale kwa Mr. Halligan. Dogo akirudi nyumbani kuna namna kama anakosa raha hivi anapomkumbuka mama yake ambaye alifariki muda mrefu kidogo. Leo dogo kawahi sana mzigoni, kapiga kazi fresh kabisa. Alipomaliza akamuuliza mzee kama atataka kusomewa kitabu kingine. Mzee akasema anasoma magazeti. Dogo akamwambia magazeti yanaleta upweke, yani yanaboa, ila mzee akamwambia anasoma masuala ya finance, kwa hiyo hawezi kuyapata sehemu nyingine yoyote. Ila dogo alipotoka kwa Mr. Halligan akaenda kwenye library moja jirani na nyumbani kwao. Lengo lake ni kufuatilia kiundani taarifa za Mr. Halligan, ni nani, anafanya nini na anafanya biashara gani. Akagundua kuwa Mr. Halligan ni mfanyabiashara ambaye alifilisika kidogo kipindi cha nyuma, lakini pia hana mtoto na wala hajawahi kuoa. Siku iliyofuata dogo akapokea kadi ya zawadi kutoka kwa Mr. Halligan, na alipojaribu kukwangua akagundua kuwa ile kadi haikuwa na zawadi ndani yake. Kuna namna kama akamind hivi. Miaka ikapita kidogo, Craig amekuwa na hapa wamekuja kwenye tua ya shuleni, ila walipofika Craig akawa anashangaa sana kuona kuna watoto wengi tena ni rika lake kabisa wanatumia simu kubwa tena brandi kama iPhone. Walipotoka pale wakarudi nyumbani, na hii ni siku ya Christmas, huwa kuna zawadi zinatumwa, na leo tena Mr. Halligan kamtumia zawadi na akapata $3,000 kama zawadi kutoka kwa Mr. Halligan. Lakini baba yake pia alimnunulia zawadi na alipokuja kufungua akakuta ni simu. Dogo akafurahi kinoma kuona amepata simu na akaitumia kumpigia Mr. Halligan kumshukuru kwa zawadi ya $3,000. Lakini hela ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa Mr. Halligan, dogo alikuwa anaihifadhi, na hapa amekaa na baba yake akamwambia anahitaji kununua kitu kupitia ile pesa, lakini hakumwambia ni kitu gani. Sasa leo Craig amekuja kwa Mr. Halligan mapema sana na amekuja na zawadi, ilikuwa ni iPhone. Hiki ndicho kitu ambacho amekinunua, lakini Mr. Halligan aliikataa na kusema kuwa hahitaji kabisa simu. Akamwambia matajiri hawatumii smartphone kwa sababu wanaamini zinapoteza muda. Sasa kwa sababu mzee ni mtu wa biashara, dogo akamfundisha namna ya kufanya vitu vyake kwenye simu bila hata kununua magazeti, yani kila kitu kinaweza kwenda sawa kupitia simu. Mzee kuna namna akashawishika, akaona kumbe inafaa kwa matumizi yangu, kwa hiyo ikabidi aichukue na akae nayo. Craig akawa na kazi nyingine tena ya kumwelekeza Mr. Halligan namna ya kutumia simu kwa sababu umri wa mzee kidogo umemtupa mkono. Leo Craig anashangaa kuona mzee hana muda kabisa na kusoma kitabu, ila yupo bize na simu kuliko maelezo. Craig ile ilimkata kidogo, ila kwa sababu yeye ndiye aliyemnunulia simu na yeye ndiye aliyemwelekeza kutumia, basi ikabidi avunge tu ili siku iishe. Siku iliyofuata Craig kama kawaida akafika kwa Mr. Halligan na kila akigonga hodi hakuna mtu ambaye anakuja kumfungulia mlango. Ikabidi aingie tu kwa sababu mlango ulikuwa bado haujalokiwa. Lakini alipofika ndani alikuta Mr. Halligan amekufa akiwa kwenye kiti chake na ameshika simu ambayo Craig alimnunulia. Craig ikabidi ashtuke sana, na alipoangalia simu yake akagundua kuwa Mr. Halligan alikuwa anampigia kabla hajafa. Craig akampigia simu baba yake akamwambia kuwa Mr. Halligan amekufa, lakini mzee akamuuliza vipi kuhusu mfanyakazi wa ndani, yani yule bibi, je, umemkuta? Craig akasema hakuja kazini siku mbili, kwa hiyo hana taarifa naye. Baba yake akamwambia atulie, alafu akapiga simu hospitali na wakaja kuchukua mwili wa Mr. Halligan kwa ajili ya kwenda kuuhifadhi. Lakini Craig kitu alichokifanya ni kuchukua simu ya Mr. Halligan na kuondoka nayo. Hii ni siku ya mazishi ya Mr. Halligan. Mwili upo kanisani kwa ajili ya kuagwa, na Craig alipofika kwa ajili ya kuuaga mwili wa Mr. Halligan akachukua ile simu na kuiweka kwenye mfuko wa Mr. Halligan ili akizikwa azikwe nayo. Kuna siku Craig alimwandikia message Mr. Halligan na kumshukuru kwa kila jema ambalo alimfanyia wakati wa uhai wake. Hii ni asubuhi, anaamka na anakuta message imejibiwa. Anashangaa sana kuona ile message. Ikabidi akamwambia baba yake kuwa anahisi Mr. Halligan bado anaishi, ila mzee akahisi mwanaye anaelekea kuwa na shida ya akili kutokana na kifo cha Mr. Halligan. Akamwambia hakuna na haitokuja kutokea ukamuona Mr. Halligan akiwa hai, hilo sahau kabisa, haiwezekani. Mtu akishakufa amekufa. Kitu cha kwanza kufanya alipotoka pale ni kwenda moja kwa moja kwenye kaburi la Mr. Halligan ili akahakikishe alichokiona asubuhi. Alipofika kaburini, akatega sikio juu ya kaburi ili asikie kama kuna chochote ndani ya kaburi kinaendelea. Kitu cha kushangaza, akasikia mlio wa simu wa Mr. Halligan unalia, simu ikiwa kaburini. Kuna mtu hapa atauliza, sasa alisikiaje wakati kaburi limefukiwa? Wazungu mara nyingi huwa hawafuki.